Imibi.
Na huyu inakuwaje Hassan Musa?
Kabeke ni mtoto wa Sheikh Ibrahim ambaye ndiye mjomba wake Sheikh Hassan, na Sheikh Hassan kachukua jina la Kabeke kwa yule mjomba wake kwa sababu ndo alomlea na ndo alomsomesha. Alafu hawa mabwana wawili hawa Sheikh ni mashehe wa Sheikh Ibrahim Kabeke kutokana na historia ilivyofahamika. Hawa wawili walikuwa mtu na swahibu yake, walikuwa ni mashehe wa Sheikh Ibrahim Kabeke, babake Sheikh Muhammad. Alafu huyo ni Sheikh Kingazija, huyo Sheikh Saleh Nabahani, kwa walii katika mawalii wa mji huu, Sheikh Nabahani.
Kwa hiyo hapa ni makbara ama, sio hasa kwa ajili ya familia ya kina Kabeke.
La, hapa ni watu wote wa maeneo haya wanazikwa, lakini eneo hili hapa ni kuanzia makaburi yale pale, haya yote hapa ni ya watu, ndio mashehe wanaobeba historia ya mji huu.
Mpaka kule. Na shekhe
Ila hawa hapa karibuni ni familia, maana huyu Sheikh Ibrahim Kabeke mwanae huyo hapo, na hawa ni mashehe zake. Alafu kina Sheikh Nabahani pia ni Sheikh Nabahani ni mashehe pia Sheikh Ibrahim Kabeke walisoma kwake, kwa Sheikh Nabahani.
kwa shekhe Kwa hapa ndio alipotoka Sheikh Hassan.
Na wao ndio wameimarisha msikiti, Sheikh Hassan na mdogo wake Sheikh Hussein. Kwa ajili ya ulikuwa mbovu mbovu ule wa zamani umevunjwa, wamejenga msikiti wa kisasa.
Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad.
Naam.
Haya, tumfanyie dua mabwana, tuendelee na majani. Hapana Sheikh. Hatujavua ile nafasi bado unashika nafasi.
Huyu hapa ni Sheikh Musa Muhammad Ibrahim Kabeke ambaye ni binamu yake Sheikh Hassan Kabeke, mtoto wa mjomba wake Sheikh Musa. Na yule pale Amina binti Kabeke ni dada yake Sheikh Musa, pia mtoto anakuwa ni binamu yake Sheikh Hassan Kabeke, mtoto wa mjomba wake Sheikh Muhammad. Naye pia mashallah alikuwa ni mama mjitahidi katika ilmu ya dini.
Shafi.
Alafu Sheikh Mahamudu Kiumbe ni kaka yake marehemu Sheikh Khalfan Kiumbe, amezikwa hapo Sheikh Khalfan.
Ala, Sheikh Alfani huyo ni kaka yake.
Sasa huyu ni kaka yake Sheikh Mahamudu Kiumbe. Kiburu, Sheikh Idi Hassan Kiburu, babake Sheikh Hassan Kiburu, Sheikh wa mkoa. Kaburi hilo hapo. Ibrahim Kabeke babake Sheikh Hassan, na yeye maradhi alipoona dalili za umauti akahusia kwamba maana kutoka hapa na kwake kuna hatua na upande ule kuna makaburi, lakini akasema hapana, mimi kama Mwenyezi Mungu atanichukua basi mkanizike kwenye maeneo kule alikozikwa shekhe wangu ambaye ni Sheikh Ibrahim Kabeke. Kwa hivyo alipofariki tukamchukua kutoka nyumbani kwake kule, tukaja tumebeba jeneza lake mpaka hapa, tukaja kumzika baba yake Sheikh Hassan. Naam.
Mara 10 na sura za salatu ala nabii mara 10. Kwa nini inshallah thawabu ziwafikie wao na kwa kazi zao walizozifanya na baraka zao Mwenyezi Mungu atunufaishe na sisi tulikuja hapa ziara.
Inshallah. Kabla ya dua kuna historia. Marehemu Sheikh Ibrahim Kabeke alikuwa anakaa hapo, na marehemu Sheikh Kiumbe na yeye amezikwa, yuko kaburi lake. Babake Sheikh Alfani alikuwa anakaa kwake pale, baba wa Sheikh Alfani.
Baba wa Sheikh Alfani.
Walikuwa hawa ni maswahiba wapenzi kuliko maelezo. Mmoja akaenda kwa mwenzake, basi akiaga yule mwenzake anamshindikiza mpaka kwake. Tumepokea historia kwamba walikuwa wakishindikizana mpaka kuna pambazuka asubuhi, huyo akimshindikiza mwenzake, wanazungumza wakiagana, na yeye anamshindikiza mpaka nyumbani kwake.
Fukaha hizo.
Basi walifanya hivyo mpaka kukapambazuka asubuhi, na sio mara moja wala mara mbili.
Ala. Kumbe hizi riwaya tunazosikia kushindikizana, kumbe asili yake pia Hii Kigoma hii eh? Mashaallah. Alhamdulillah.
Alafu alikuwa baba yake Sheikh Alfani, Sheikh Kiumbe na Sheikh Ibrahim Kabeke, mfano wanataka kutuma barua, wakati ule hakuna posta, hakuna nini miaka hiyo, kutuma barua Burundi, basi wanamtuma mtu, anaambia hii barua nenda Burundi mpelekee shekhe fulani. Lakini yule anayepewa barua anaambiwa haya, fumba macho, fumba macho. Akifumbua macho kisha fika Burundi, kapeleka barua.
Wazee wa Kigoma. Ghafara Allahu lahu.
Akifumbua macho kisha peleka. Halafu Shekhe Ibrahim Kabeke huyu, kwamba ilikuwa katika maajabu yake, katika lile jamvi lake pale kwenye msala wake anapokaa, ukifika wewe ukimwomba shilingi 2, basi akifunua ule msala wake atakupa shilingi 2. Ukiomba shilingi 5 akifunua atakupa. Ukiomba senti utapewa, kwa senti bado nazo zinafanya kazi. Lakini utoto ule watu wanafanya utundu. Mzee pale hapo kusagiela pale, labda katoka kaenda kutawadha, kaenda msalani, anakuja kufunua ule msala, hawakuti chochote.
Ala, wanataka kumchezea shekhe eh?
Hata hawakuti chochote pale. Lakini akija kukaa mwenyewe, akija mtu akiomba hela anafunua msala, anatoa hela anampa.
Pale pale ambako hapajaonwa.
Pale pale ambapo watu hawakuona pesa, lakini yeye atatoa pesa atampa. Katika maajabu ambayo alikuwa nayo wazee wetu hawa. Mwenyezi Mungu alaze mahala pema, na sisi Mwenyezi Mungu aturuzuku asrari zao. Inshallah.
Fatiha wewe.
Fatiha Tabonga.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
الرحمن الرحيم.
الله وملائكته
وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
صل عليه وسلم.
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة.
آمين.
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة.
آمين.
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، ولقهم برحمتك الأمن حتى تبعثهم إلى جنتك يا أرحم الراحمين. جئناك راغبين شفعاء لهم فاغفر لهم وإيانا يا رب العالمين. إلهنا ومولانا أنت تجد من تعذبهم غيرهم، وهم لا يجدون من يغفر لهم ذنوبهم وخطاياهم سواك يا مولانا، فاغفر لهم وإيانا إنك أنت الغفور الرحيم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ربنا يا مولانا نور ضرائحهم. اللهم ربنا نور ضرائحهم. اللهم ربنا نور ضرائحهم، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم ربنا لا تفعل بهم عاجلا وآجلا آخر ما أنت لهم أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا إنك أنت الغفور الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله سيدنا محمد وآله وصحبه.
Shekhe, mimi nimegusagusa tu tarehe za hawa mashekhe, lakini yuko mwenyewe sahibul maqami wa hapa Sheikh Hussein Kabeke, ndio Sheikh Hussein Kabeke.
Najua sana Kama yeye yuko tayari kunisahau hamna shida.
Yeye anaijua vizuri tarehe ya hapa.
Niliwasikia watu wa tarehe anasema, waman waa tarikha fi sadrihi adafa a'maran ila umrihi, na mwenye kuzingatia na kudhibiti historia akaiweka moyoni mwake, tafsiri yake itakuwa ameongeza kipande cha umri akachanganya na umri wake. Kwa muona mtu mwenye miaka 40 anazungumzia majambo ya miaka 200 yaliyopita, kana kwamba na yeye ni katika hao wenye 200. Kwa historia kuijua ni jambo muhimu sana. Na sisi ndo tunakutatifi humo, na kwa kuwa Sheikh Zaidi anaokota, tunaweka, tukisahau basi tunatwalii.
Mimi nimeokota okota sasa, wewe ndio swahibu wa hapa.
Alhamdulillah.
Naam, salamu alaykum wa barakatuh. Kwanza niombe radhi, sisi tuna ratiba ambayo tunaiendeleza ya Said Muhammad Al-Bidhi, alitupa ya kusoma maulidi zile za nyumba kwa